Kara.
Nimekukimbilia wewe Bwana.
Mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu, Baba Mungu, naja kwako. Haleluya! Ukishasikia sauti kama hii au wimbo kama huu, unahisi anataka kuzungumziwa nani hapa?
Aha. Kulikuwa kuna ile ingine ile alikuwa anasemaje?
Nibebe, nibebe.
Ah, hii ni bebe ya jana, achana na hiyo.
Hey.
Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we.
Ile ilikuwa balaa ukisikia tu.
Yaani sasa nikuchekeshe kitu. Wakati mtumishi wa Mungu Rose Muhando anaanza kuimba nibebe, yaani mimi sikuelewa kabisa, yaani sikuelewa.
Hakuelewa kabisa.
Ila sasa miaka ilivyoendelea yakanikuta ya kunikuta,
Yakakusifu.
niliuimba ule wimbo nikaanza kuelewa
Ukaelewa maana ya nibebe Yesu. Lakini before ukasema huyu naye anaimba nini?
ndo vitu gani hivyo, nibebe nibebe hivi, huyu naye anawaza kweli yalivyonikuta, kwani kuna mtu aliniimbia huo wimbo ukawa wenyewe tu naimba yani nibebe.
Ukajikuta tu nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, unichukue niwe salama.
Jamani, humu duniani hujafa hujaumbika, alafu usio
Hujaumbika. Of course. Unajua tumekuwa mara nyingi tukisikia sifa za marehemu. Watu wamekuwa wakisifia sana wakina marehemu. Lakini kumbe watu wanatakiwa wasifiwe wakiwa hai.
Yeah.
Ni maua kwako mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nguli, mkongwe, Rose Muhando.
Yeah.
Maua kwako malkia wa nguvu wa nyimbo za Injili Tanzania.
Malkia. Yes.
Yaani na amekuwa malkia kwa muda mrefu sasa. Unamzungumziaje mtumishi wa Mungu huyu kwenye huduma yake toka alikotokea kule, kuanzia zile nimekukembe na mambo mengine?
Kitu ambacho yani naweza nikakizungumzia kwake, kwanza, sifa ya kwanza ni mwanamke jasiri, halafu anaelewa kwa nini yupo vile alivyo, yani kwa nini anaimba, anaelewa. Iko neema ya Mungu juu yake, na sio neema tu, liko agano la Mungu, kwa sababu ukichunguza tu anayoyapitia ni mengi sana, au aliyoyapitia ni mengi sana.
Au aliyoyapitia
Tuhuma mbalimbali, magazeti yanaandika hili yanaandika hili, haya yaliyomtokea juzi juzi. Ngoja nikwambie, sio rahisi sana kupigwa makombora kama yale afu kainuka kwa nguvu aliyoinuka nayo. Liko agano la Mungu ndani yake.
Na kusudi la Mungu ndani yake.
Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye wa kuigwa kwa kweli, ni mtu wa kuigwa sana, Rose Muhando, wa kuigwa sana. Kwa hiyo mimi nampa maua yake kwa kweli, yeah. Napenda ujasiri wake, napenda vile anavyojitambua yeye ni nani, hajawahi hama, yani vile alivyo ndivyo alivyo.
Okay. Na unazungumziaje sasa? Unajua kuna wakati mimi nilikuwa nikisikia, yani toka zile alizokuwa akiimba zamani akawa anaendelea, na nimekuwa nikisikia tuhuma nzito nzito juu yake, lakini kama unavyosema kwamba bado tunaona mtumishi wa Mungu amekuwa jasiri, ameendelea na huduma, ameendelea na utumishi wake, ambapo pengine angekuwa ni mtu mwingine angekuwa ameona sasa basi niachane na hii mambo, nifanye vitu vingine, labda nifanye biashara na mambo mengine.
Hapo ndipo tunapotofautisha mtu wa kawaida na mtu wa agano la Mungu. Tunaotofautisha hapo. Biblia imesema hivi, mwenye haki hajikwai, akijikwaa haanguki, akianguka haumii, akiumia ni kidogo.
Akiangu.
Umeelewa? Yaani unajua mtu anapitia vitu ambavyo ulijua kwamba jina lake limefutika kabisa, halafu akiinuka utafikiri hajaipita.
Kwisha kabisa.
Umeelewa? Iko haki ya Mungu. Siri mojawapo sio kwamba ni mkamilifu, lakini lile kusudi la Mungu, Mungu analifuatilia sana.
Yeah.
Haliwezi likapotea ndani ya mtu tu kawaida kawaida. Na watu, unajua watu wengi tunawasema sana waimbaji. Siku moja nilimwambia mtu mmoja, na alikuwa anamsema Rose huyu huyu, nikamwambia hivi, wewe nikuulize, wachungaji mnawaombeaga, Rose ulishamwombea mara ngapi?
Mbali na kumsema.
Mbali na kumsema tu Rose sijui siku hizi yuko hivi, kumbe mengine kwanza anatuhumiwa na watesi wake. Watesi wake ndio wanamchafua kwenye mitandao, wanamchafua kwenye habari, wanamchafua kwa watu wake, wanamchafua kwa makanisa tofauti tofauti, na sisi tunashabikia. Lakini mara ngapi umemwombea huyo Rose?
Japokuwa pia pamoja na kumchafua, kwa sababu ni mwanadamu kama ulivyosema. Yapo mapungufu ya kibinadamu, kupo kukosea kibinadamu, ni vitu vya kawaida kwa sababu na yeye ni nini?
Ni mwanadamu.
Ni mwanadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Kwa hiyo hata yule ambaye anaweza kusema kwamba huyu naye ni mtumishi wa Mungu, huyu naye ni hivi, lakini kumbe hata yeye tukimwangalia na mapungufu ya kwake.
Unajua kuna kitu kimejengeka kwenye jamii, hasa jamii ya Kitanzania, ni mbaya sana. Kila kukicha waimbaji wanawatoa kwenye lenki ya wito, ya utumishi wa kimungu. Wanahisi kama hawapo kwa ajili ya Mungu, lakini ni kitu ambacho ni kibaya kwa kweli.
Yani kibaya sana.
Ni kitu kibaya kibaya. Yaani vyovyote ilivyo, kile kitu amepewa na Mungu. Ndio maana unaona wanapitia mambo mengi, lakini bado wanasimama. Bado Mungu anawatetea, bado Mungu anawapigania. Lakini chukua muda wa kumwombea. Tuachane na hayo sasa. Yaani mimi Rose Muhando sijui wanafanya mazoezi sana. Unajua msielewe. Staili yake yani ni staili ya ajabu sana. Yaani ukilinganisha age yake na anavyokuwa kwenye jukwaa, kila siku ni kijana.
Ni mwanamke ambaye anaitambua nafasi yake na anajua anayemtumikia na anajua sababu kwa nini afanye anachokifanya. Umeelewa? Ya, kwa sababu siku moja nimekaa na mtumishi wa Mungu Martha Baraka, akaniambia natia bidii kwenye utumishi, kwenye huduma, lakini huyu dada hapana. Yaani kuna namna ambayo mtu anaweza akamwangalia mtu ambavyo sivyo ndivyo, lakini ukifuatilia yule mtu kumbe ana neema ya tofauti, ndio maana anaweza akafanya anavyoweza kuvifanya, kitu ambacho mtu mwingine pengine hawezi akafanya.
Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza kwa yule mama, akiwa jukwaani, unajua haoni mtu mwingine. Haoni mtu mwingine, anaona kile anachotakiwa kukifanya mbele za Mungu na kwenye ile jukwaa. Yaani unajua, yani yeye ndo yupo pale, wote wanahitaji wamwangalie yeye afanye nini. Lakini kwamba wewe unamuoneje, wewe utamsikieje, wewe unamtazameje, ndio maana yani havimuhusu.
Havimuhusu.
Ndio maana naweza
Na hii ndio inayoleta tofauti na kuendelea kumpa yani mimi nampaga tu maua yake Rose Muhando, kwa sababu wako watumishi wa Mungu wengi, waimbaji wengi, wakikutana na vitu fulani huwa wanaanza kujitafuta kwamba pengine, lakini yeye amestiki na akisimama kimpa madhabahu atafanya anachotakiwa kukifanya, sio afanye unachotaka wewe akifanye, atafanya anachotakiwa kukifanya.
maua yake, na tunampenda kwa kweli. Hey.
Umeona?
Hapo tu nilimuona kwenye tamasha moja hivi, yule anayesimamia kipindi akasema, Rose, tunajua umeongea sana, tumekusimamisha kwenye jukwaa uimbe. Unajua alichokisema? Najua kuimba nitaimba na watu wengine wengi wameimba sana hapa, lakini kile ninachotakiwa kusema acha niseme. Kwa hiyo alisema yake akamaliza.
Dakika zake alizopewa za kuimba akawa amehudumu kwa mtindo huo.
Sasa watu wengi wanafikiri kwamba ukimsimamisha mtumishi wa Mungu lazima afanye kile ulichompangia afanye, lakini iko neema juu yake, iko kusudi, iko sababu sasa ya Mungu anatembea nayo. Amesimama hapo kweli, wewe umemsimamisha aimbe. Yaani mimi nilimpenda yule dada, unajua, yaani kile anachotakiwa kuwakilisha cha ufalme wa Mungu ndo anakipambania akiwakilishe. Big up.
Lakini pia sijajua, unajua kuna watumishi wa Mungu wengine wakisema uje uimbe, hawahitaji uwe na maneno mengi, wanahitaji uimbe. Lakini ikionekana unaongea maneno mengi wakati wewe tumekuita kuimba, ni kama unaenda kinyume na taratibu zetu. Hiyo unasemaje?
Yaani sasa unaelewa, mtu anayefuata kanuni za kimungu siku zote atakuwa kinyume na utaratibu wa wanadamu.
Yeah. Kwa kweli.
Mara nyingi aidha hiyo taratibu ya kibinadamu iwe imeingia kwenye taratibu ya kimungu, lakini ikiwa nje, unajua unaweza ukamkaribisha na akatoka kule anajua anakuja kuimba, akifika hapo madhabahuni ataishia kusalimia tu. Sasa mbingu zikinyamaza, mimi ni nani niimbe?
Yaani hicho ndicho kitu ninachokiona kwa Rose Muhando mara nyingi.
Na pengine hili linasumbua watumishi wa Mungu wengi au waimbaji wengi. Anasikia anasukumwa aongee kitu fulani au anasukumwa aimbe wimbo fulani, lakini akifika tu pale madhabahuni, tunataka kitu wimbo fulani, anajikuta naye ameenda kwenye upepo wa watu, lakini kumbe Mungu alikuwa amekusudia kwamba afanye wimbo fulani aliyokuwa amekusudia Mungu kwa ajili ya watu fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo ile ya kupata tunasema muhemko, watu wanasema amekuja fulani atatuimbia wimbo fulani, lakini kumbe ukisikiliza Mungu kwamba ulijiandaa kwa wimbo fulani, fanye kile ambacho ulijiandaa kwa kusudio.
Unajua kwa nini mtazamaji tunamzungumzia Rose Muhando? Ni mwanainjili anayeimba nyimbo za injili wa kuigwa sana, kwa sababu amepigwa mishale mingi sana.
Yeah.
Mingine ameikwepa, mingine imempiga, lakini amechomoa, amenyanyuka, ametibiwa majeraha na Mungu si anashughulika hapo, ameendelea. Upo wewe ambaye ni mwimbaji, yanakukuta mambo mengi, yamkini mpaka saizi amekukuta, hutamani hata kunyanyuka, umejifungia. Mwingine saizi amejifungia ndani, yani chumbani amejifungia, hataki kunyanyuka. Jifunze hata kwa Rose.
Yeah.
Yani ikiwezekana tumia gharama yoyote umtafute, anaweza akakupa cha kukusaidia. Watu wanaoshinda wanashinda ili watusaidie pale tunaposhindwa.
Haswa
Mimi Rose namuita ni mshindi, whatever there is, ni mshindi na ataendelea kushinda, haijalishi dunia inamtafuta kwa kiwango kipi, inambana kwa njia tofauti tofauti kwa kiwango kipi, lakini lile agano lililoko ndani yake la kimungu, Mungu atalilinda.
ni mwanamke jasiri
Jifunze kwa Rose Muhando. Kwa kweli Rose Muhando tunajifunza kwake.
kama waimbaji.
Yeah.
Wewe kama mwimbaji jifunze kwa Rose Muhando. Alafu kuna kasumba moja, waimbaji wengine, unajua kuna vizazi na vizazi ndani ya tasnia hii ya uimbaji. Kuna waimbaji wengine leo akimsikiliza Rose anasema au zilipendwa, lakini mimi nakwambia nyani mzee amekwepa mishale mingi. Unatakiwa ukae na watumishi wa Mungu au ujifunze, hata kama wewe unahisi kwamba unaimba kama malaika, lakini kuna umuhimu wa kunyenyekea kwa watumishi wa Mungu kama hao.
Kabisa kabisa, kwa sababu na uje uone, ndio maana unaona waimbaji tunabadilika badilika. Hivi vitu vya kimungu tunaachiana, umeelewa? Yaani ni kijiti, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunazaliana sisi kwa sisi. Ukihama, ukiona umehama level moja, kuna mmoja umemwachia level pale. Kwa hiyo unakuta ni kizazi ambacho kinaweza kutokea chenye nguvu isiyoisha. Lakini hivi tunavyojitawanya, mimi huyu sijui hivi, yani tunajipunguzia ile nguvu.
Yeah.
Na waimbaji hiki kitu wakijue. Alafu kwenye ufalme wa Mungu hatushindani. Msikubali kushindanishwa, hata kama watawashindanisha kwenye majukwaa na makombe yao, lakini wewe pale ukienda kwenye jukwaa, jua anaenda kuhudumia, afu wewe ni mdogo kuliko yule aliyepo pale. Tamani kumsikia. Yani usishindane kwenye jukwaa la utumishi wa Mungu, ni mbaya sana.
Haya, sisi tuna hayo ya kuweza kukushauri, lakini pia tunatoa maua kwako mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Kwa kweli Mungu aendelee kukupa neema zaidi na zaidi, na uendelee kunyenyekea mbele za Mungu.
Sana.
Tunauona unyenyekevu wako, tunajifunza mengi kwako, tunaamini wako watu wengi wanaojifunza kwa mtumishi wa Mungu huyu, lakini pia wanabadilika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaona hii kitu ni kizuri na vitu vizuri kwa utukufu wa Mungu ni vya kuviiga, ni vya kuviiga na kuvifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuache majungu, tuache kuleteana maneno yasiyofaa, na kikubwa tu usisahau, mimi natamani kuhimiza watu usisahau kwamba hakuna mkamilifu chini ya jua, lakini yako mema na mazuri ya kujifunza kwa watumishi wa Mungu.
Afu
Na kingine, uimbaji ni huduma kubwa sana, kwa sababu ukifuatilia uimbaji ndani yake utagundua huyu mwimbaji ni mwinjilisti, huyu mwimbaji ni nabii, huyu mwimbaji ni mchungaji, huyu mwimbaji, yani zile huduma zote, zile huduma tano zote zimo ndani ya uimbaji.
sana. Zimo.
Fuatilia nyimbo za watu tofauti tofauti. Mfano ukifuatilia tu nyimbo za Ambwene Mwasongwe utaelewa huyu ni mtumishi wa namna gani.
Mtu fulani.
Ukifuatilia naye utajua huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo utumishi unaotumika kwa waimbaji mimi nadhani ni mkubwa zaidi kuliko hata watumishi wanaokuwa madhabahuni kwa namna moja au nyingine, kwa sababu uimbaji hautakoma. Kibarua kitaisha kwa walimu, kwa wachungaji, Kwa manabii, lakini mwimbaji hata mbinguni tunasema tutaendelea kwenda kuimba na kumtukuza na kumsifu Mungu wakati wote.
Sio hilo tu la kwenda kuimba mbinguni. Kuna siku nadhani tutaandaa kipindi kizuri kuzungumzia uimbaji.
Yeah.
Unajua waimbaji walipotolewa madhabahuni kila kitu kilinyamaza.
Kabisa.
Sijui ile andiko tunalifichaje. Kama tungelielewa, tungewaelewa waimbaji. Alafu tukawalea, halafu tukawafundisha, alafu tukawajali, na madhabahu ya Mungu ikawahudumia, madhabahu husika ambayo mwimbaji anatumika akahudumiwa. Lakini unakuta lile andiko bwana, kuna namna linafichwa. Tutaandaa kipindi. Lakini unajua nini kitu kingine najifunza kwa Rose Muhando?
Amen.
Unajua Rose Muhando wa sasa sio yule wa miaka kadhaa iliyopita.
Wa miaka ile, yeah.
Yuko moto. Yuko moto. Napenda. Unajua sikutegemea.
Amekuja kivingine.
Yaani sikutegemea kama, yaani unajua naelekea kwenye utukufu. Ni utukufu hadi utukufu. Nimependa. Mimi kiukweli huwa sipendi mtu anayeangamia, mtu anayeshindwa, mtu anayekufa, mtu anayezimia. Napenda. Wapo waimbaji wengi tutawazungumzia. Leo tunamzungumzia Rose Muhando kiukweli. Leo ni Rose Muhando na tutawazungumzia waimbaji wengine tu katika uzuri wao. Lakini
Lakini pia sio kuwazungumzia tu, tutawaalika pia.
yani tu ninapenda vile anavo, ni kama anaelekea mwisho. Sasa tunaposema kuelekea mwisho, si unajua age sinaenda, lakini amepanda zaidi. Hii nguvu alionayo sasa hivi ni zaidi ya ile ya kwanza. Ile ya kwanza alikuwa na nguvu, katikati hapa kwenye mapito kukapungua kidogo. Saa hizi tena nguvu imechipuka. Yaani ni kama anavyosema, ni kama mti uliokatwa alafu umechipuka.
Umechipuka.
Umeshaona ile jani lake?
Kuna namna inakuja na ladha fulani.
Yaani Rose Muhando, pambana, Mungu yuko na wewe. Pigania haki, pigania Injili
Sisi kama Njia Media tunakuombea, lakini pia tunakupenda Rose Muhando, tunakupenda sana.
kabisa.
Sisi pia ni moja ya watu ambao tunakufurahia.
Tunakuelewa.
Mungu akubariki sana, aendelee kukupa nguvu na afya, na aendelee kushika uliposhikilia. Amen.
Na hii ni Njia Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili vipindi vyetu vio vinakufikia moja kwa moja. Amen.